Kwa majina naitwa Elia Lucas, mimi ndio host wako wa kipindi cha Renewed Minds. Napenda tena kukukaribisha kwenye kipindi chetu cha Renewed Minds, na leo tutakuwa na ajenda nzuri kabisa ambayo inasema vijana na social media. Karibu sana na to follow na subscribe kwenye kipindi chetu. Ni siku nzuri tena tutaenda kujadili topic inayosema vijana na social media. Kumekuwepo na mvutano fulani ambao umeendelea kwa kipindi sasa kwa muda mrefu. Jambo hili limehusisha vijana na social media. Sasa jambo hili lilianza kipindi ambacho social media zilionekana ni dhambi kubwa sana, hasa kwenye jamii ya Wakristo au makanisa, ilionekana ni dhambi kubwa sana. Nadhani hii ilichangiwa na fact kwamba contents nyingi kipindi hicho kwenye social media zilikuwa ni sio za kimungu, zilikuwa hazina maadili mazuri. Lakini pia watumiaji wengi walikuwa ni vijana. Sasa vijana wengi ni kweli kwamba waliiga kile ambacho walikiona kwenye social media. Waliiga namna ya kutembea, waliiga namna ya kuongea, waliiga namna ya kuvaa, waliiga namna ya kuhusiana, waliiga namna ya kufanya starehe na mambo mengine mengi. Na kwa sababu chochote ambacho unakiona na kusikia kwa muda mrefu kinakuwa uhalisia na kinakuwa hatima yako. Kwa hiyo hatima nyingi na uhalisia wa vijana ulitengenezwa na social medias. Sasa kwenye karne hii kwa sasa ni kweli kwamba hatuwezi tena kuavoid social media, hatuwezi tena kujitenga na social media au teknolojia. Na vitu hivi vimeingia sio tu makazini kwetu, vimeingia hadi makanisani. Sasa hivi almost kila kanisa lina group la WhatsApp, kila kanisa lina page ya Instagram, lina account Facebook, YouTube, lina website na mambo mengine mengi. Sasa kwa sababu tumejua kwamba hatuwezi tena kujitenga na social media, ni jambo gani ambalo sisi kama vijana wa Kristo tunatakiwa tufanye? Jambo la kwanza ni kujua nini maana ya social media. Social media mimi naweza nikaitafsiri kama chombo cha kijamii ambacho kinatumika kutunza na kupitisha taarifa. Sasa kosa ambalo tulilifanya sisi kama Wakristo ni kwamba tuliishia kulaumu chombo cha kutunza na kupitisha taarifa badala ya sisi kupitisha na kutunza taarifa zetu humo. Kwa hiyo tukajitenga, tukasusia social media, tukaichukia, tukakaa mbali nayo, afu tukaachia wasanii wa kidunia na watu wengine wahuni waamue vijana wetu wasikilize nini, tukawachia wao waamue vitu gani viingie kwenye mioyo ya watoto na vijana wetu. Sasa jambo la pili ambalo tunatakiwa tulijue sasa, ambapo hatuwezi tena tukajiepusha au tukaepuka social media na teknolojia, ni kufundisha vijana na watoto wetu namna ya kuteka na kutumia social medias au teknolojia kwa faida ya ufalme wa Mungu. Umeona, Biblia inasema kwamba sisi ni taa ya ulimwengu. Sisi ni chumvi, lakini pia sisi ni taa ya ulimwengu. Sasa taa haiwezi ikafichwa chumbani au uvunguni. Taa inatakiwa iwekwe sehemu ambayo ni wazi, sehemu ambayo itaweza kuangazia ulimwengu mzima. Na kwa sasa hakuna sehemu ambayo ina uwazi, sehemu ambayo mtu anaweza akaangazia ulimwengu mzima kama social medias. Ni kweli unaweza ukaamua kwamba mimi nitaangazia labda nyumba yangu, au mimi nitaangazia mtaani kwangu, au mimi nitaangazia kanisa langu, lakini kuna msanii mmoja au mtu mwingine mhuni mmoja ambaye anaamua mimi nataka niangazie au nifikie vijana milioni 50 ndani ya wiki hiyo. Na imani hiyo mwisho wa siku inadhihirika, mtu huyo anaangazia watu milioni 50. Kwa hiyo unakuta ukipita mtaani, billboards zote, maposta yote ni ya kwake. Ukisafiri kwenye basi, nyimbo zote, kila kitu ni cha kwake, unasikia. Ukienda kioski unakuta ni yeye. Ukienda kila sherehe, iwe birthdays, iwe harusi au sherehe yoyote, ni yeye tu anakuwa anaangazia. Umeona? Mwisho wa siku mambo hayo ambayo anakuwa anayaangazia au mambo hayo ambayo anakuwa anayasema yanaingia kwenye mioyo ya vijana na watoto wetu. Sasa sisi kama Wakristo ni muhimu sana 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 kutumia teknolojia na social media kwa ajili ya faida ya ufalme. Lakini jambo la tatu ambalo tunatakiwa tulifahamu au tulijue ni kujifunza namna ya kutunza kumbukumbu. Namaanisha nini? Tunaona kwenye Biblia Mungu alipowapa mafunuo Watumishi wake, aliwaambia waandike kwenye media ya karatasi kipindi hicho, umeona, ili kumbukumbu hizo zisipotee. Na tunaona muda ulivyoendelea ni kwamba kuna watu wachache ambao waliamua watumie advantage ya social medias na advantage pia ya teknolojia. Kwa watu hao wakatumia media ya vitabu, umeona, na wakatumia teknolojia ya wino, teknolojia ya printers, teknolojia ya photocopy machine. Watu hao wakawa na uwezo wa kumanufacture Biblia ambazo sasa hivi tunanufaika nazo sasa. Japo hatukuwepo miaka 2000 iliyopita, lakini kwa sababu ya watu ambao waliamua kuchukua advantage ya social media au media ya kitabu kwa kipindi hicho, au kuchukua advantage ya teknolojia, sasa hivi tunanufaika na tunayajua matendo mazuri ya Mungu, tunaona ushuhuda wa Mungu, tunanufaika na experiences za Mungu ambazo Mungu aliwafunulia watu wake kwa kipindi hicho. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu sana kulijadili ni swala la series na movies. Tunaweza tukalichukulia ni jambo rahisi, lakini ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Mi naamini kabisa zile parables au ile mifano ambayo Yesu alikuwa anaisema ni aina fulani ya filamu ambazo kwa kipindi hicho tunaweza tukasema ilikuwa ni scripts za movies. Sasa kwa sasa hivi tunaona kwamba hamna tena movies za Kikristo, hamna series za Kikristo. Kwa hiyo kitu ambacho au mambo ambayo vijana wetu wanaangalia zinakuwa ni filamu au series za mapenzi au series za actions. Lakini meanwhile watu wa dunia wanainvest pesa nyingi sana kwenye masuala ya series na movies, wanaweka pesa nyingi sana, na hii sio tu kwa sababu ya faida. Hii ni kwa sababu hii ndio aina kubwa sana, ni kati ya aina kubwa sana za uinjilisti. Umeona? Kwa hiyo wanafikia watu wengi at the same time, lakini meanwhile sisi hatuweki kabisa kipaumbele kwenye masuala ya media, hatuweki kipaumbele kwenye masuala ya redio, televisheni au social media kutunza kumbukumbu. Tunakimbia, lakini vitu hivi vinakuwa vina affect vijana wetu. Mwisho kabisa napenda kusema kwamba jambo lolote ambalo unaliona na kulisikia over time, jambo hilo linaingia moyoni mwako, na likishaingia moyoni mwako linaamua wewe uweje. Na mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuingiza taarifa moyoni mwako, mtu huyo anakuwa na uwezo wa kukucontrol. Na hii ndio njama ambayo shetani anaitumia sana, ni kukuwekea wewe taarifa ambazo sio sahihi. Sasa huu ni muda ambao sisi kama vijana, sisi kama Wakristo tunatakiwa tuinvest sana sana kwenye medias, iwe ni social medias, iwe ni kuinvest kwenye radios, iwe ni kuinvest kwenye televisheni na vingine vingi, ili tuhakikishe kwamba mambo ambayo vijana wetu na watoto wetu wanasikia yanakuwa ni mambo ambayo yanawajenga na ni mambo ambayo yanakuwa yanajenga ufalme wa Mungu. Asante.